Kwa jina naitwa Bilahi Ramadhan Nyonje, ni mrajis wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni Zanzibar. Tulikuwa tuna hafla ya mkutano maalumu na hawa wadau wetu wa masuala ya sanaa kupitia vyama vyao, vyama ambavyo vinawakilisha kupitia sanaa mbalimbali zikiwemo za maigizo, minanda, taarab, mashairi, sarakasi, binafsi vyama vyote kupitia hivi vipaji mbalimbali ambavyo vinaibuliwa na sanaa. Lengo ni nini? Lengo kufuatia mkutano huu, la mwanzo kuweza kujitambulisha kama mjengeko wa baraza jipya hili, Baraza la Sanaa, ambalo kufuatia mageuzi haya kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kutengeneza hii safu ya kuwa na Baraza la Sanaa ambalo litakuwa linahakikisha kwamba linatekeleza yale matakwa ambayo ameyasema kuweza kuwafikia wasanii katika kuangalia zile kazi zao, kwamba kila msanii anafikiwa na kuweza kuhudumiwa kama ni mwananchi naye. Kwa hilo pia tumshukuru sana hilo Mheshimiwa Rais, lakini kupitia waziri wake Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita ambaye ni waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kwa kuhakikisha kwamba tasnia ya sanaa sasa kwa upande wa Zanzibar nayo inasonga mbele. Katika majadiliano ya kikao hichi, kwanza kimeleta faraja kupitia uongozi wa Baraza la Sanaa, lakini pia kupitia hivi vyama ambavyo vinawakilisha hawa wasanii. Faraja ambayo itaenda kuibua sasa ile hamasa na kiu ya hivi vyama kupitia wasanii wao ambao wanawakilisha katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao katika kusimamia zile kazi zetu zinazohusiana na masuala ya sanaa, kwa sababu wao ni wadau wakubwa kupitia hili baraza letu, ili sasa kuendana pamoja katika kusimamia yale maelekezo na matakwa ya sera, lakini pia na sheria za Baraza la Sanaa ambazo tunasimamia kupitia mwenyekiti wake wa bodi. Lakini pia tumeweza kuchukua maoni mbalimbali kupitia vyama hivi, maoni ambayo yaliwasilishwa mbele ya kikao hichi na mengi ambayo yalikuwa yana manufaa. Yana manufaa, na sisi kama serikali tumeamua kuyachukua. Tumeamua kuyachukua kwa kuweza kuyafanyia kazi, pamoja na kwamba tayari kulikuwa kuna changamoto ambazo zilishakuwasilishwa pale mezani kwetu kuhusiana na changamoto za wasanii hawa, jambo ambalo tayari kwa baadhi tayari zimeanza kufanyiwa kazi na baadhi zinahitaji mchakato maalum ambao kuweza kushughulikiwa. Kwa hiyo hilo mimi niwashukuru sana vyama vile kwa kujitokeza kwa wingi, kwamba kuona kwamba kikao hichi sasa kimeleta faraja na kuweza kufungua zile fursa sasa za hawa wasanii katika masuala yao ya sanaa na ubunifu mbalimbali kupitia vipaji vyao.
Kwa majina naitwa Mohamed Suleiman Hamadi Hamis Kombo, ni rais wa chama cha filamu Zanzibar, lakini pia ni producer, ni director, lakini sasa hivi pia najifundisha uandishi wa script. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na Rais pamoja na wizara yetu kutupatia mrajisi mpya ambaye mrajisi mpya na katibu mtendaji mpya ambayo tunaenda kuanza nao safari hii. Lakini kikubwa zaidi pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kuliona kilio chetu cha muda mrefu kupatiwa bodi ya filamu, na sasa tayari ishaanza mchakato. Mimi binafsi nina imani kwa sababu spidi ya katibu ambaye mwanzo alikuwa ni mrajisi niliiona. Kwa hiyo kama spidi ile ile ambayo atapanda nao huku juu, ataenda nao vizuri, basi tutafika katika nchi ya ahadi kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo mimi binafsi nina matumaini nao, lakini pia ukiangalia safu nzima ya ile bodi pia nina matumaini naye, nina matumaini na mama yule ambaye ni msanii, nina matumaini na watu ambao wameingizwa pale, Siti Amina, na matumaini na Laki. Kwa hiyo kila kitu kitaenda poa. Tuwape muda. Tumesema ndugu yangu Mwenendo bin Nasib aliwaambia sisi kama wasanii tunakuwa kwenye subra na kutoa muda tu, tuko sawa. Tutawapa muda miezi 6, mwaka, lakini baadaye tutaka kuona mrejesho, impact ambayo inapatikana kuhusu huu uongozi mpya ambao tuna imani nao. Kwa hiyo kwa hili Mheshimiwa Rais ni mitano tena, tunampongeza kwa sababu yajayo ni neema tupu na neema tumeanza kuziona.
Kwa majina naitwa Amenilimo, natokea chama cha Chamwiza cha muziki wa Injili. Tunashukuru kwa ajili ya kikao cha leo, kilikuwa ni kizuri. Pia tunashukuru kwa kupata viongozi wetu wapya. Tunaamini kupitia viongozi wetu wapya mambo mazuri yanaweza yakatokea. Matarajio yangu ni mambo mazuri, yaani kuona yale ambayo tulikuwa tunatamani huko nyuma yanaenda kutokea. Tunatakiwa sisi upande wetu sisi na sisi tubadilike, tuanze kufanya vitu vipya.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.